John Okuku. I'm represented from GULF Air, Kenya, Nairobi, which is the East African connection from Nairobi to Bahrain. I'm representing GULF Air. Today, it's a strategic, we are in Tanzania, and we are partnering with the corporate clientele in Tanzania, who are first-time customers who are flying with GULF Air from Dar es Salaam to Nairobi, the Nairobi Bahrain. So they invited us here to be with them, them to feel that we are part of them. So our strategic point to be here is to build up the clientele that will operate in Dar es Salaam, Nairobi, Nairobi, Bahrain, Bahrain, Europe, to build up the Europe market, to build up the Asia market, and to build up in the USA market, plus the UAE, the GCC country. That's why we are here as GULF Air, and we are represented by the Aviareps Group, who are the sole proprietor as a GSA of GULF Air in Kenya. And that's why they sponsor us to come here to be partner with the corporate clients that we met today here, who are within our organizations, to build up the market that is very vibrant and strong. And their wish has been that GULF Air start operation in Dar es Salaam to Bahrain, because the product itself is an excellent product from the in-flight, from the customer service, the on-ground, the in-flight. It has built up a vibrant clientele that everyone decides to use GULF Air. And that's why we are here. We are telling them we are ready to serve you. We are ready to speak to the management and see how the best can also utilize this route as one of the East African route connection apart from Nairobi. And that's why we're here. Thank you. As the part of strategic on revenue acceleration, GULF Air has tapped up to the market of cargo. The cargo transportation from Nairobi to Bahrain and beyond, and the main consumers are in Bahrain. We have great farmers in Tanzania who are using our GULF Air as cargo transport to the Bahrain, the GCC country. And today we are here as the two strategic key points. We are here on passenger build-up, and also we are here on the cargo build-up. So the cargo, the one who are farmers who are doing the cattle, of course we do a lot of meat transportation from Dar es Salaam to Nairobi, the Nairobi to Bahrain. So what my appeal to the Tanzanian farmers, whatever you are doing, do it. We know that we have the transportation ready for you. You have the market ready for you. So do it as you do the best. If you're getting the best iconic knowledge about how to make the right feed, please meet the companies that are available within your region to tell you what are the quality what we need to have it done and transport your meat to our country or the GCC countries.
Yeah, mimi naitwa Charles Nduku, mwandaaji wa maonyesho ya mifugo kanda ya Ziwa. Tunayo furaha kubwa kuwashukuru sana wadau wetu na partners wetu Airlink, GULF Air, of course Aviareps wamesafiri all the way from Nairobi, from Dar es Salaam kwa ajili ya hii. Na of course the big message kutoka kwao ni kwamba wafugaji wote ambao wanazalisha nyama na mbegu za mifugo wana uwezo wa kuwasafirishia kutokea Dar es Salaam mpaka nchi za Uarabuni. So these are the giants kwenye transport. Ni the people reliable na ambao of course na recommend kwa wadau wote wa mifugo to ship and transport their cargo via GULF Air na Airlink. Of course, these are our proud partners. We're very happy to have you, brothers. Thank you so much. Mungu awabariki sana. Wow.
Asante.
Yani, so yeah, we hope to see you next year as well.
Yeah.
Yeah. So tunayo furaha kubwa kama waandaaji kuwa na wadau kama hawa. Of course, tunawaalika wadau wote waboreshe mifugo yao. Of course, sababu soko nao ni soko la kimataifa. Waboreshe mifugo yao, watengeneze nyama bora, wapaki vizuri, soko dunia inawasubiri na the agents are here. Kwa hiyo mimi wito wangu mkubwa ni kwamba kwa wafugaji wote kanda ya Ziwa wajiandae, watengeneze mifugo vizuri na watafikisha mzigo sokoni.
Naitwa Lightness Mushi, mimi ni afisa masoko katika ndege inayoitwa Airlink. Na amani kwamba pia umeshaisikia, na kama hujaisikia basi leo ni fursa nzuri kutujua sisi ni kina nani. Je, kwa nini leo tuko hapa Shinyanga? Kwanza tuanze kwanza kwamba Shinyanga ni sehemu ambayo ina utofauti. Ni sehemu moja ambayo utakuta muunganiko wa wachimbaji madini, utapata wafugaji, utapata wafanyabiashara. Kwa hiyo kwetu sisi Shinyanga imekaa kimkakati zaidi na tumeona ni fursa nzuri pia kuwa hapa kushikana katika maonyesho ya wafugaji, kwa sababu moja, sisi sio wasafirishaji wa binadamu tu, pia tuna cargo ambao ni usafirishaji wa mizigo. Na tumeshaona katika zile destination ambayo vituo tunasafirisha, hii ndege yetu inaenda katika vituo 45 Afrika Kusini na zaidi tunazidi kuongeza. Hivi karibuni kuanzia tarehe 3 Juni tutakuwa tunafungua kituo chetu cha kutoka Afrika Kusini ambao ni Johannesburg kwenda Zanzibar, na Oktoba pia tunafungua kutoka Cape Town kwenda Zanzibar. Unaona kabisa hii ndege ina maono mazuri kwa Tanzania na kukua ndani ya Tanzania. Leo tupo Shinyanga hapa kwa maonyesho ya wafugaji kwa sababu tunaamini ufugaji sio ufugaji tu. Ufugaji ni biashara, na kwa biashara kuendelea, biashara inahitaji masoko, inahitaji uunganisho wa watu, unahitaji pia teknolojia mpya na ukuaji. Mwekezaji anapotaka kuja nchini lazima atumie usafiri wa anga. Kwa hiyo tuna mchango mkubwa katika kuunganisha masoko, watu na wa masoko, na kuunganisha watu na sehemu ambazo wanaweza kupata ujuzi. Katika hivyo vituo vyetu 45 kuna sehemu tunaita Botswana, nchi tunaita Botswana ambao ni sisi peke yetu tunaenda. Tunaweza kutoa hapa kupeleka Botswana. Imekuwa sana katika usindikaji wa nyama kwenye ubora wa kimataifa, na nyama zao pia zinalika mpaka Ulaya. Ukiangalia sehemu kama Zimbabwe, Zimbabwe pia imekuwa, kuna Zambia, Zambia pia imekuwa sana kwenye ufugaji, na destination nyingi zetu hata Afrika Kusini yenyewe Bloemfontein wako vizuri sana kwenye sehemu ya nyama. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu wetu wa hapa Shinyanga, wafugaji wakubwa ambao wengine tunawajua ni wateja wetu, wameshafika sehemu hizi wakapata ujuzi na teknolojia ambayo inawasaidia wao kufanya vitu vyao na ufugaji wao kwa ubora na kwa viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tunashukuru, tunajivunia kuwa hapa, na Tanzania pia tunaichukulia kama sehemu ambayo ina nafasi ya kukua sana kiuchumi katika ufugaji.
Maonyesho haya kwa kipindi kifupi sana. Vile vile nishukuru kampuni ya Farmflex Group inayoongozwa na kijana wa Kitanzania kutoka katika mkoa wa Shinyanga kwa kuandaa maonyesho haya muhimu sambamba na kunialika kuwa mwenyeji rasmi wa maonyesho haya. Tumpigie makofi kijana wetu wa Shinyanga ambaye ametuheshimisha sisi wote wa Shinyanga kuandaa maonyesho haya katika Ziwa Lake Zone Expo 2026. Fanya vitu kama hivi, na nina amani hata kwenye kanda nyingine nao watakwenda kuiga na kuwa na maonyesho yanayofanana au zaidi ya haya. Napenda kuwashukuru wadau wote waliotenga muda wao kuhudhuria maonyesho haya pamoja na wadau wote waliodhamini maonyesho haya wakiwemo benki za CRDB, TADB, NBC, Azania, Shirika la Bima la Taifa, UTT, Anglo Gold Ashanti, Geita Gold Mining, Azam TV, Buziga Company Limited, Yas Maize Tanzania, Sports Pesa, Aga Khan Hospital Mwanza, Jambo Group na Imara Group. Asanteni sana. Serikali inatambua na inathamini mchango wenu na tunawashukuru sana. Maonyesho ya mwaka kesho kwa maana Lake Zone Livestock Expo tutakuwa na mashindano ya mabenki kuangalia idadi ya mikopo kwa wafugaji, na benki itakayoshinda kwa kuzingatia vigezo tutakavyoviweka itapata zawadi ya heshima kutoka kwa wafugaji na serikali. Sasa tuongeze spidi ya kuwakopesha wafugaji ili tutakapokuja hapa mwaka kesho tuwe na takwimu kama zile ambazo anajielezea TADB, anakwambia tumetoa mikopo kiasi fulani, tumetoa mikopo kiasi fulani. Tunatamani mwaka kesho tutaangalia benki zote ambazo zinatoa mikopo kuanzia sasa mpaka mwaka kesho, zile ambazo zitakuwa zimefanya vizuri zitapata zawadi. Sisi tunaamini mifugo ni biashara, mifugo ni mgodi. Mgodi sio tu kule mgodi wa machimbo, lakini mfugo ni mgodi.
Na mifugo ni utajiri.